Ndio.
Samahani. Samahani kwa kukukatishia safari zako.
Ndio. Haina shida.
Samahani brother.
Mzima lakini.
Mimi mzima, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo brother, samahani, mimi nina shida na changamoto.
Hello? Samahani, nitakupigia baada ya dakika 2. Eh, ndio. Ah, asante. Eh, ndio kijana.
Samahani brother, na changamoto na shida, nahitaji msaada.
Okay.
Na kwa sababu wewe nimeona ni mtu ambaye unaweza ukanisaidia, na mamangu anaumwa, nahitaji pesa kumnunulia dawa, lakini pia kumnunulia chakula. Naomba unisaidie brother.
Mama yako ni mgonjwa na chakula hamna.
Eh, ni mgonjwa sana na chakula ndani hamna.
Sasa kwanza pole sana.
Asante kaka.
Unajua haya matatizo yapo na hakuna mtu ambaye anaweza akasolve tatizo la mtu. Umeona eh?
Mm.
Ehe, akiwa na roho ngumu lazima tuwe na roho nyepesi tuweze kusaidiana. Kwa hiyo ndugu yangu, sawa, mimi acha nikusaidie kwa huo msaada ambao unauhitaji. Lakini matapeli ni wengi siku hizi.
Hapana brother, hapana kaka, mimi sio tapeli, na shida kweli. Na shida kweli, mamangu anaumwa.
Sawa. Sasa mimi unajua nina haraka sasa hivi. Usione kama ninakupotezea na nini, niko na haraka lakini acha nikusaidie kwa chochote.
Hapana, hapana kaka, hapana. Naelewa.
Of course nina shilingi 10,000 hapa, sijui itakusaidia.
Itanisaidia. Asante sana kaka, asante sana.
Sasa mimi nadhani wewe haina shida, haina shida, haina shida wewe kusaidia.
Asante sana, asante kaka.
Wewe nadhani utafanya hayo harakati kwa ajili ya mama yako, lakini pia endelea kumwomba Mungu kwenye hizo harakati, sawa?
Sawa kaka.
Sawa, mimi ngoja nifike kwenye harakati yangu nadhani, lakini usikae hapo, usikae kinyonge hivyo.
Ah, sawa kaka, asante.
Usikae kinyonge sana. Wewe jiamini, jiamini.
Asante.
Yeah. Sawa, mimi ngoja nifike hivi kwenye harakati zangu.
Ah, sawa, asante.
Sawa. Yeah, usiwe mnyonge nyonge bana. Je, wewe unajiamini, sawa?
Ah, sawa.
Uhakika.
This is Silent Noise.
Eh, ndio. Ah, ndio nimetoka kwa yule jamaa, nimetoka kuchukua ule mzigo ambao uliniagiza. Ndio amenipa kabegi kadogodogo hivi. Ndio ndani kuna ule mzigo. Kama tulivyokubaliana kwamba tutakutana pale kwa Mr. Jackson pale, kwa sababu ule mzigo mimi ninao, itabidi tukutane wote watatu ndio niweze kuukabidhi. Kwa hiyo siwezi nikakabidhi hivi hivi. Mzigo ninao hapa hivi. Ehem. Mzigo ninao hapa hivi, kwa hiyo haina shida. Mimi nishakamilisha kila kitu. Nishakamilisha kila kitu bro.
Tulia, tulia, tulia hivyo hivyo, tulia, tulia. Wewe vipi wewe? Unatembea mitaa unajiamini, unatembea na vitu vya thamani hivyo. Achia simu. Achia na begi. Chini hivyo.
Ah, una
Achia. Tulia hivyo. Takukata shingo mimi.
Sawa sawa brother.
Watu uliza Kihesa Sentema.
Sawa.
Hey, wote wananijua mimi ni kichaa.
Sawa.
Tuliza, takunyonga mdogo wangu.
Sawa brother. Haya haya haya.
Atulia, tulia. Tulia hivyo hivyo.
Sawa sawa sawa.
Piga magoti. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo tulia. Haya. Unaletea ubisho usalama hapo.
Ah,
Si ndio mabisho tulia
hapana, lazima nikamsaidie.
Sawa brother, sawa brother,
yote.
Lazima nisaidie huyu bro, alinisaidia sana sasa mamangu hadi
sawa brother. Sawa brother. Brother, mimi na familia lakini brother, mimi sawa brother.
Oa, tuliza tuliza kipepe. Wewe vipi wewe?
Sawa.
Mwingine wewe unatembea usio unatembea unajiamini mitaa watu. Mimi ndo ninja, uliza eneo lote huko Kihesa B A B mpaka wananijua mimi.
mamangu hadi ana yuko anaendelea vizuri kwa sababu ya wewe brother, afu anakabwa.
Tulia mwanangu, tulia.
Sawa brother, sawa sawa.
Ala, unaletea mimi usalama.
Ah, huyu jamaa lazima niishi naye huyu. Wewe brother, simama brother, umemkaba, umemwibia brother yangu.
Oh, wewe unasemaje?
Umemwibia kakaangu, umemwibia kakaangu, lazima niishi na wewe.
Unaniambia nini wewe? Oa, tulia, tulia, mimi sikuelewi, tulia. Wewe unasemaje?
Leta kwanza hilo begi, leta hilo begi, leta hilo begi.
Wewe unasemaje? Wewe tuliza mapepe, tuliza mapepe.
Leta hilo begi brother, nitakuumiza.
Nitakufanya supu sasa hivi.
Nitakuumiza brother, leta hilo begi.
Mwenyewe ueleweki, utakuwa unasumbua watu.
Leta hilo begi brother, leta hilo begi.
Tulia, oa, unaweka
Nakwambia ni begi tunasema.
oa, tulia, tulia.
Unajifanya nabii kusaidia saidia watu, wewe endelea kusaidia watu, utakufa mdogo wangu. Sisi wengine tuko kazini. Ala.
Jikuta mwamba.
Nitawaambia nini wenzangu? Mzigo ndio ulikuwa mule kwenye ile begi. Sina chochote yani hapa nipo tu.
Bro.
Kijana. Si mali zangu hizi.
Bro, wakati Wakati ule jamaa anafanya unyama hapa, mimi nilikuwa naona.
Umezipata wapi?
Nikaamua nikusaidie brother.
Serious?
Nilikumbuka mama yako alinisaidia wakati mama yangu akiwa anaumwa. Ulinipa hela.
Hujaumia? Mbona kama umeumia sasa kijana wangu?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Msubiri. I see.
Basi sawa bro.
Kijana.
Mimi naenda, nimekusaidia sana.
Ase, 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 ase. Kwa wema ulionitendea.
Hapana bro, hapana. Nimekusaidia kwa sababu ndio ulinisaidia. Pole sana. Hujaumia?
Ase, sijaumia. Nilikuwa nawaza kuna mizigo ya watu, nilikuwa naenda kusubmit. Nashukuru sana.
Basi sawa bro, sawa.
Ninashukuru mno.
Asante kaka pia.
Ninashukuru mno.
Sawa, mamangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Alikushukuru sana.
Nashukuru mno kijana wangu.
Sawa, sawa kaka, sawa.
See.
Haya, kwa hiyo.
Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Wema ni akiba. Siku zote msaidie yeyote mwenye uhitaji, haijalishi unamfahamu au haumfahamu, kwa sababu huwezi jua yeye atakufaa kwenye mazingira yapi, huwezi jua yeye atakusaidia wapi, kwa sababu kila mtu lazima atakutana na matatizo. Sasa je, kwenye matatizo yako ni nani atakusaidia? Wema unaotenda leo, malipo yake ni hapa hapa duniani. Hakikisha unamsaidia yeyote ambaye anahisi ya kwamba unaweza kumsaidia. Jina langu ni Barton Zeno. New products every day.